Ngoja nikwambie ukweli, kitu cha kweli kabisa, kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka ukaribu, lakini mtu anapokuwa kwa mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu.
WCB ni lebo ya muziki ambayo kiukweli kabisa hapa East Africa imeweza kufanikiwa kupata mafanikio makubwa sana. Ukiangalia wasanii wake wameweza kufika level kubwa sana na kila mtu anatamani kuwa katika lebo hiyo ya muziki. Yaani kila msanii ambaye utamfuata leo hii atakwambia anatamani kuwa WCB kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kwenye sekta ya muziki kwa ujumla. Wasanii wake wameweza kushinda tuzo nyingi sana, na hata ukizingatia CEO mwenyewe wa WCB Diamond Platnumz ni msanii ambaye ukitaja wasanii top Africa kwa sasa hivi lazima utamuweka. So kama unavyojua bwana, unapofanya vizuri siku zote ndipo chuki zinazidi kuwa kubwa zaidi, ndipo changamoto zinapokuwa nyingi zaidi. Sasa Diamond Platnumz leo hii akiwa kwenye treni, akiwa anakaribia kufika Dar es Salaam baada ya kukamilisha show yake ya miaka 10 ya Diamond Platnumz mkoani Kigoma, ameweza kupiga story na wanahabari na kufunguka sababu kubwa ambayo inafanya watu waichukie WCB ni kwa sababu wamekosa nafasi ya kuwa karibu na WCB, na hivyo watu wengi wakikosa nafasi hiyo wanaamua kuwa haters. Na Diamond Platnumz ametoa wito kwamba si vyema watu kuwa na tabia kama hiyo, yani kuhate tu kitu kwa sababu labda umekataliwa kuwa karibu nao, kwa sababu hata wao ni wafanyabiashara by the way, wanaangalia watu ambao kuwa nao karibu. Kama unavyojua siku zote huwezi kuweka karibu kila mtu kwenye maisha yako, lazima kuna wale ambao watakuwa karibu na wewe, lakini kuna wale ambao hawatakuwa karibu na wewe. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kumchana mtangazaji wa Clouds FM anayefahamika kwa jina la Diva the Boss. Diamond Platnumz amesema kwamba Diva ni moja kati ya watu ambao wamesumbua sana kuweza kupata nafasi ya kipindi ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM, na ameweza kueleza alikuwa anaongea na uongozi wa WCB, yeye akiwa ashiriki, lakini wale ambao wamepewa wapo kwenye management ya Wasafi Media, kwamba anahitaji kupata kazi pale, na kwa sababu yeye kwa upande wake Diamond Platnumz amesema kwamba alikuwa hana imani na Diva na hana imani na Diva, hivyo mwisho siku Diva akaamua kugeuka kuwa hater. So Diamond Platnumz amemchana Diva kwamba moja kati ya sababu ambayo inasababisha Diva kumpinga sana kwenye mitandao, kuongelea shit kuhusiana na yeye, ni kwa sababu amekosa nafasi ya kuwa mtangazaji wa Wasafi Media, yani kwenye Wasafi FM au Wasafi TV. Unaweza kumsikiliza hapa Diamond Platnumz akifunguka kwa undani zaidi.
Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasiwe hivyo, na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasiwe hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanakupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia anamjua Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa.
Music.
Baba.